Gusano nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTVKenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTV Jioni. Tukitanguliza na taarifa ambayo imeleta hamaki miongoni mwa Wakenya ni kwamba Wakenya 93 tayari wamepoteza maisha yao wakisaka riziki kutoka nchi za Mashariki ya Kati ya dunia. Wizara ya Leba hii leo imefika mbele ya kamati ya leba na masuala ya jamii bungeni kujibu maswali mazito. Mwanahabari wetu Nayoma Sampao anatanguliza na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa muda sasa, ripoti za Wakenya kudhulumiwa, wengine kupoteza maisha yao katika shughuli za kutafuta riziki nchi za nje, hasa katika nchi ya Saudia, zimegonga vichwa vya habari.
But what are they doing to
Jambo ambalo lilisukuma Wizara ya Leba kuagizwa kufika mbele ya kamiti ya leba na masuala ya jamii kukiri makosa yao. Takwimu ya wizara inaonyesha kuwa kuanzia mwaka wa 2019 hadi sasa, Wakenya 87,784 wamesafiri Mashariki ya Kati mwa dunia kusaka kazi. Na katika muda huo,
We have 93 cases of death. This is a global number of Kenyans who have lost their lives abroad, particularly from the Gulf region.
Waziri wa Leba Simon Chelugui alionekana kunyosha kidole cha lawama kwa serikali kwa kutoajiri idadi tosha ya watu katika idara za kuwalinda Wakenya ugenini.
We still are limited as a country in terms of resources. We rely on one single labor attaché in the whole of Saudi Arabia, which is equivalent to the entire East Africa community. We have requested for additional support so that commensurate with the number of Kenyans in Saudi Arabia, we need a minimum of 7 labor attachés.
Aidha, kamati ya bunge ya kitaifa ya leba iliikashifu mamlaka ya ajira kwa taifa NEA kwa madai ya kujihusisha na ufisadi ambao wanadai huenda imechangia kwa visa hivi kutokea.
This employment agency should be investigated because it is easy to get all these things they are asking for vetting. But is it what they do?
Wizara ya Leba imepewa muda wa mwezi mmoja kutoa ripoti kamili ya mateso ya jinsi ya kuwasuru Wakenya walioko Mashariki ya Kati mwa dunia.
Mere narrations are not enough. We need an accurate forensic report. Under what circumstances? How was this Kenyan killed? It would also be very fair for you to ensure that you get forensic data of every case. And that is how a country will be respected by those particular nations.
Since Saudi Arabia is an unsafe destination for our people.